Rais wa Marekani Joe Biden siku ya Jumatano amefanya ziara yake ya kwanza barani Ulaya tangu alipochukua madaraka, ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ngazi ya juu na viongozi kadhaa wa mataifa ya Magharibi kabla ya kufanya kikao wiki ijayo na Rais wa Russia Vladimir Putin mjini Geneva, Uswizi. Mara baada ya kutua, Biden alihutubia vikosi vya Marekani huko RFA Mildenhall, Uingereza, na kueleza kuwa tunawashukuru sana na kujivunia uwepo wenu. Ameongeza kwa kusema kuwa ameweka dhahiri kwamba Marekani itajibu vilivyo iwapo serikali ya Russia itajihusisha kwenye masuala hatarishi. Wakati akipanda ndege yake rasmi ya Air Force I Marekani, Biden alisema kuwa lengo la ziara yake ni kuimarisha uhusiano na washirika wake, huku pia akidhihirishia China na Russia kwamba uhusiano wa Marekani na Ulaya ni thabiti. Biden alisema kuwa atatangaza kuhusu mbinu mpya ya kutoa chanjo dhidi ya janga la corona kote ulimwenguni. Kwenye taarifa nyingine sasa tuelekee nchini Kenya, ambapo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta siku ya jana Jumatano aliongoza zoezi la kuchoma silaha haramu zipatazo 5144 pamoja na silaha zingine ndogo ndogo, ikiwa ni katika juhudi za kupambana na uhalifu nchini humo. Rais Kenyatta alisema kuwa kuharibiwa kwa silaha hizo kunaenda sambamba na wito wa Umoja wa Afrika AU wa kumaliza uhalifu wa bunduki kwenye bara la Afrika mwaka wa 2020. Aliongeza kwa kusema kuwa licha ya mataifa mengi ya Afrika kukosa kutimiza wito huo wa AU mwaka wa 2020, nchi nyingi ikiwemo Kenya zinajitahidi kumaliza silaha haramu. Hizo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashori. Kwa habari zaidi tembelea kwenye YouTube channel yetu kama G24 Swahili kwa ajili ya kupata habari na matukio mbalimbali ya dunia, na usisahau kusubscribe.